Kila jambo lina mlango wa kuingilia na lina mlango wa kutokea. Na katika ulimwengu wa roho, kila mwanadamu ana milango yake. Kila mwanadamu ana mlango wake wa kuingilia na ana mlango wake wa kutokea. Tunapoongelea kwenye masuala ya baraka za Mungu, baraka za Mungu ili zije kwako, kuna mlango wako ambao lazima zitumie kupita ili zikufikie. Na adui pia anapotaka kukuondolea baraka za Mungu, kukushambulia, lazima pia atumie mlango wako huo huo zilioingilia ili kuweza kuzitoa hizo baraka Mungu alizokupa. Na ndio maana ni jambo la msingi sana kujifunza kuyalinda malango yako ya maisha yako kwa njia ya damu ya Yesu pamoja na sadaka. Kwa sababu kwanza damu ya Yesu ni sadaka, na damu ya Yesu ni sadaka iliyotolewa na Yesu. Lakini pia kuna sadaka ya dhabihu ambayo ni wewe unayoitoa mwenyewe, aidha inaweza ikawa kwenye njia ya fedha au njia ya kitu. Na ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha yako ujifunze kutoa sadaka kwa kuiombea iunganike na damu ya Yesu ili ilinde milango ya maisha yako. Na unatoa kwa kutamka kwa imani kwamba e Mungu, 1000 hii au 2000 hii au vipande hivi vya sabuni navyoenda kuvitoa kumpa mtu fulani, ninavichanganya na damu ya Yesu ili vilinde milango yangu ya maisha yangu. Kisha baada ya hapo unaenda kuvitoa. Unapotamka namna hiyo, ina maana moja kwa moja unakuwa umeruhusu Mungu alinde milango ya maisha yako, na adui hatoiharibu, na Mungu ataendelea kukupitishia mema mengi kuja kwako.